TV Nurul Islam.
فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye anastahiki kuabudiwa na viumbe wote. Tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tutajilinda na maovu ya matendo yetu na nafsi zetu. Aliongozwa naye hakuna kumpotosha, na yeyote ambaye alikiuka kunako sheria yake Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Muislamu kama Muislamu anatakiwa aishi akiamini ya kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yeye na alizi na swabazi kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake Allah watakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Kama kawaida yetu tutoe nasaha, na nasaha zetu zitakuwa za aina mbili. Moja ni kwenye sala kama kawaida, na nyingine ni nasaha fupi sana. Tumefunzwa na mashehe zetu kwamba al-Islam ya'lu wala yu'la alayhi. Uislamu kila siku unakuwaga juu. Uislamu kila siku unakuwaga juu na hauparamiwi na dini nyingine. Na ndio maana kwenye hadithi tunasema wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kiigizo bora, mwenendo bora ni mwenendo wa nani? Wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukija na njia nyingine yoyote ambayo haimo ndani ya dini, hata kama kwenye macho yako utaiona ni nzuri, mardudun alaik, hiyo inakurejelea. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika. Kwa hiyo Uislamu kila siku uko juu na huparamiwi. Akhlaqul mu'min alhaqiqi, nasaha yangu ya kwanza, bila kuisahau nafsi yangu. Muislamu muaminifu wa uhakika anatakiwa awe na tabia sita. Kama haujawa nazo bado haujawa sawa. Wewe ni Muislamu lakini bado haujawa mu'min. Na ichunguze nafsi yako na ujifanyie control mwenyewe kabla haijafikia hiyo siku ya kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya kwanza, athiqatu binasrillah. Muislamu mwaminifu wa sawasawa unapaswa kuwa na thika na uhakika kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote itafika. Hata ukiona una mitihani ya aje, hata kama haujaona njia sahihi ya kuitatua, lakini ndani ya nafsi yako na imani yako na akili yako itakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa mitihani hiyo. Innamal usri yusra, kila kwenye uzito kuna wepesi. Itakidi hivyo kwamba nusra yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iko tu, na hata ukaiona dini inadhalilishwa, na hata ukaona Waislamu wanaonewa eneo lolote, usikati tamaa, jua tu nusra ya Mungu itakuja. Waliadhibiwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi zamani al-Makki, kwenye zama za Maka, na hasatan kwenye miaka ile 7-8 ya mwanzo ya utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba waliteseka sana mpaka walikuwa wanalia kila wakimwona mtume wanamwambia, mata nasrullah ya Rasulullah, mata nasrullah, lini nusra yake Mungu itatufikia? Allah alijibu, ala inna nasrallahi qarib. Ala adatu tanbih, Mungu anawazindua, anambia msikati tamaa, hakika nusra ya Mungu iko karibu. Hii wallah, na ilishuka na sunna ya Allah, Kila wakati Mwenyezi Mungu analeta faraja kwa waja. Kila wakati Mungu analeta faraja kwa waja. Wale wenye akili na busara huwa wanadiriki kwamba ndio wakati munasib litafriji, kwamba huyu wakati ambao faraja imepatikana ndio wakati ambao unanasibiana. Ndivyo unaweza ukawa na matatizo ukalia, ukafunga saumu nyingi, ukasali sala nyingi za usiku, na unamuomba Mungu, Mungu na mimi niondolee matatizo, lakini hayaondoki. Hayaondoki. Unazifanya sababu zote, lakini matatizo hayaondoki. Pengine wiki inakatika, pengine mwezi unakatika, pengine mwaka unakatika. Imani yako inashuka, imani yako inapanda. Wakati mwingine tena ukisikia mawaidha, ukisikia unarudia. Wakati Allah atakuja kukuletea nusra, wewe mwenyewe unakuwa ni shahidi, unasema wallahi ni kweli Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi na juu ya kila kitu ni muweza. Laiti kama haya aliyonipa nayo hivi angeanipa wakati ule nilipokuwa nalia na saumu nyingi, labda pengine ningekufuru. Nadhani hizi hali watu wazima wengi wamezidiriki, wanazielewa. Mtu anapigwa na krizi, maisha magumu, pengine nyumba ya kupanga, pesa ya kulipa nyumba hana, mwenye nyumba anamsumbua, pengine analia, Mungu nijalie na mimi nipate kibanda changu, lakini miaka inakatika hapati kibanda. Yeye ni kufukuzwa huku anahamia huku, ni kufukuzwa huku anahamia huku. Anakuja wakati mwingine kukipata kibanda alishaga kata tamaa, lakini akipata sehemu yake na iwe wapi? Maana Waswahili wanasema kwako hapawagi mbali. Akijaliwa na Allah, akipewa ndo anadiriki, anasema Mwenyezi Mungu muwezo wa kila jambo, labda angenipa ule wakati ningekuwa na kibri, lakini Allah amenipa katika wakati ambao ni munasib. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana dini yetu ikatufunza, zingatia Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapomuomba hatupi kile ambacho tunachotaka, lakini anatujibu na kutupa kile ambacho yeye anajua kwamba kina faida na sisi. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mnaweza mkachukizwa na jambo kumbe ni kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, mnaweza ukakazania jambo unalolipenda kumbe ni shari kwako. Kwa nini? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu ndio anajua, nyinyi hamjui. Ndio maana unapokuwa unaomba unafanya sababu zote, lakini hautoboi kama wanavyosema vijana. Wewe rudisha tu akili yako kwamba Mungu anajua, mimi sijui, usiwazi vingine. Athikatu binafsillah, kama mwaminifu amini tu kwamba nusra ya Mungu itakuja, na uonewe na watu wote. Wallahi, kuwa na hicho. Ukiwa na Allah, hata kama uko dhaifu utashinda, na ukikosa kuwa na Allah, hata kama uko na nguvu utashindwa, kwa sababu Allah ndio Alqawi Aljabbar. Allah ndio mwenye nguvu na ndio asiyoshinda. Kwa hiyo unatakiwa ujenge uhusiano mzuri na Mola wako, na hasa fi wakti rakhaik, katika wakati ule ambao uko kwenye raha, hauna maradhi, hauna usalama mdogo, pengine riziki ipo. Sawa jamani, mkumbuke sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na wewe utakapoanguka wakati wa matatizo, una magonjwa, una krizi, usalama hakuna, hali ngumu, ukimlilia Allah naye atakukumbuka. Na hiyo ni usia alituhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, taarafu ala Allah fi rakhaihi ya'rifuka fi shidda. Amesema hivyo mtume, mkumbukeni Mola wenu sana wakati mko kwenye raha, na yeye atakukumbukeni pindi mtakapokuwa katika shida. Ili tia mwakili yako athika, usiwe na shaka kunako Allah subhanahu wa ta'ala, nusra yake itakuja. La pili, al-istidadu lishahada ya Umar. Muislamu kama Muislamu unatakiwa uishi wakati wowote huo unajiandaa ndani nafsi yako kufa shahidi. Ikitokea Mungu akakuwa na malaria na machinya, basi qadarullahi wa mashaa faala, lakini jiandae muda wote ufe shahidi. Na tunaposema shahada, usipeleke akili yako mbali, hatujamaanisha mpaka jihadi, la. Kuna vifo ambavyo Mungu akiwapenda waja wake anawatunuku navyo na wanakufa ni mashahidi. Hadithi ziko nyingi.
Kwa hiyo Mungu akikupa kimoja mwa hivyo, we shahidi, unaenda zako vizuri, kwa sababu ashuhada inda Allah, wale mashahidi siku ya Kiyama watakuwa na malipo makubwa ambayo hakuna wengine watakaofikiria malipo kama yale. Kisha la tatu, al-intisar. Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ni mshindi. Usijivune hata ukiona umeshinda. Na ukitaka ulielewe haya, nenda kasome historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallam wakati anauteka mji wa Makkah al-Mukarrama, wanasema maswahaba, baada ya kuwa jeshi lake mtume ameligawa vifungo vine, anaingia na wanajeshi 10,000 anauteka mji wa Maka biduni mukawama, bila kupigana. Kisha mtume anaingia yuko juu ya ngamia yake, bi abi wa ummi. Wanasema walimuona mtume anaingia, ili hali kwa namna alivyokuwa anajishusha wakati ndio kashinda vita, kama vile utasema kichwa chake kinataka kugusi mgongo wa ngamia. Yani amekaa ameinama mzee, ngamia iko inaingia mpaka kwenye Masjid al-Haram. Sisi wa leo kila mtu imani yake anaijua. Mtume anauteka mji wa Maka baada ya kuwa amefukuzwa ndani ya mji ule miaka 8, yuko nje ya mji ambao aliozaliwa yeye. Na kimaumbile kila binadamu anapendaga kwao, kila binadamu, na uzaliwe kule kumlima kwenye hakuna hata kinga, lakini maadama ni kwenu utapapenda tu. Na ndio maana imepokelewa kwamba mtume wetu Muhammad alipokuwa anatoka katika pango wakati ule anakimbia yeye na Abubakar, alisimama akatizama mji wa Maka, kisha akasema maneno yafuatayo, akasema: wallahi ya Makka, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wewe Makka, innaki ahabbu albiqa'i ilayya, hakika wewe Makka ni sehemu ambayo mimi Muhammad naipenda sana kuliko zingine. Laula qaumi akhrajuni minki, laiti singekuwa ndugu zangu wamenifukuza nitoke katika wewe Maka, ma kharajtu minki abada, kamwe nisingetokaga mimi Maka. Na ndiyo maana mtume alipofika Madina, kwa sababu anajua ni kiasi gani anaipenda Maka aliyozaliwa, akaiomba dua siku amefika Madina, na Allah akaipokea. Mtume akaomba dua akasema, Allahumma habib ilaina almadina kama ahbabta ilaina Makka au ashad. Ewe Mola wetu, tunakuomba tujalie tuipende Madina sana kama tulivyokuwa tunaipenda Maka, au tuipende Madina zaidi ya Maka. Na Allah akaipokea hii dua. Mtume na maswahaba wake Muhajirun waliohama kutoka Maka wakakimbilia Madina, wakaipenda Madina sana, na ndiyo maana hata baada ya mwaka wa 8 wameiteka Makkah al-Mukarrama na imekuwa ni nchi ya Kiislamu. Hawakutaka kubakia tena Maka kwa sababu wanaipenda Madina, wakarejea kuishi Madina. Na ndio maana kama wote au wengi miongoni mwao walifia Madinatil Munawwara. Ndugu zangu Waislamu, nusra ya Allah inapokuja usileti kibri. Sasa mtume anaiteka Maka baada ya miaka 8, anaingia kama amiri jeshi mkuu, lakini pamoja na hivyo hajinyanyui, anajishusha, kwa sababu anajua ni abdu min ibadillah, ni mja katika waja wake Allah. Sisi wa leo wamekufurusha pengine kwako, tunaona hata kwenye kesi hizi za mashamba na maparseli, mtu akishinda tu kesi wakati anakuja kukabidhiwa, subhanallah, utasema naye amekuwa ni kamungu mtu, yani anavimba kabisa, anakuambia wenzake, si niwaambia mimi ni mwanaume, wengine asubutu. Lakini dini inatuambia hapana, ukiona umeshinda mshukuru nani? Allah. We ni dhaifu tu, we ni dhaifu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, Mungu anasema hivyo, mwanadamu ameumbwa kwa umbile la udhaifu. Intisar, ushindi unatoka ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La nne, an-nusra. Na tuamini ya kwamba kama tulivyosema, unapokuwa unaishi unatakiwa ujiandae kufa shahidi, na ndogi si ujiandae kwamba kuna nyakati Mungu atakuokoa. Ndugu zangu Waislamu, maisha tunaishi, hakuna mtu anakosa adui.
Inawezekana tu hujamjua adui yako ni nani, lakini wallahi nakuwapieni, hakuna binadamu anayekosa adui, hakuna. Yalimtokea mtume wetu Muhammad, Mungu kamsifu, anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika we Muhammad tabia yako ni nzuri sana, imevuka mipaka. Lakini pamoja na hivyo alikuwa na maadui. Itakuwa wewe na mimi na maadui zako hawafurahi kamwe kukuona bado umekaza, bado uko wima, bado unafanikisha, hawafurahi. Usijipangi kujipambania, hapana, sababu wewe ni dhaifu. Lakini jipange kuzidi kumuomba Allah akupambanie, kwa sababu akikupambania Allah atakunusuru hata katika njia ambazo wewe hujui. Anusra min Allah. Kisha la tano katika sifa ya mwaminifu, ashajaa. Muislamu hautakiwi uwe muoga. Muislamu hautakiwi uwe muoga. Waislamu wengi ni waoga, fanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hiyo. Wallahi ni waoga, ni waoga, ni waoga. Nadhani niliwahi kuambia tokeo liliwahi kutokea miaka ya nyuma, Kanyosha kule, tuko kwenye darsa kama hivi, baina al-maghrib wal isha, mvua iko inanyesha, upepo ukaja mkali. Matokeo plafond hizo zikawa kama vile zinadondoka hafu kwa sauti. Wallahi wa billahi, nakumbuka tokeo hilo, nilijikuta nimebaki mimi mtoa mawaidha kama sikusahau, na kijana mdogo alikuwa karibu yangu hapo. Wengine wote walibana breki, wako nje ya msikiti. Wallahi nakuwa pia sijui kama kuna watu wako hapo walikuwaga siku hiyo na
Wakati wa
likuwa pale nadhani kijana wangu anakumbuka alikuwa Umar, walikimbia. Alafu masikitiko, nilikuwa niko nasomesha kitabu Al-Fiqh fi Sahihi al-Bukhari, tumefikia kwenye maudhu inazungumzia jihadi, tuna muda tunaiongelea, msikiti umejaa, alafu Mungu akatupa huyo mtihani, kama sio upepo ni zigzala ilipita. Sheikh, walikimbia nje wote, nikajikuta nimebaki bila kijana mmoja. Wallahi nikikumbuka hiyo siku nililia kama mtoto mdogo. Nadhani kijana nakumbuka. Nikamwambia ndugu zangu, tuko msikitini kwa Mungu, wa anna almasajida lillah, alafu tunakimbilia wapi? Nikamwambia sasa hii jihadi tunasoma ina faida gani? Kama tu zigzala watu mbio kwenye silaha wataenda. Jamani, tuwe tu mashahidi. Nikamwambia hatuombeni tu dua, tusali tuende. Kila mtu yani alitazama nafsi yake, nadhani kila mtu alikuwa ni shahidi kwa siku. Sasa Muislamu unatakiwa uwe shujaa. Na tunaposema shujaa haijamaanisha ukaonee wengine. Alikuwa anaingia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu fi zamanihi, anawaambia maswahaba, inni la akra an ara ahadakum sabala. Umar anasema mimi ninachukizwa napomuona Muislamu yuko yuko tu. Yaani kuna Muislamu unamtazama sasa kama huyu jamani. Yaani huyu hata akipigwa kofi moja kiisha huyu. Muislamu hutakiwi uwe hivyo. Hata kama Mungu hakukupa mwili, lakini unakuwa hauna hofu. Sawa jamani? Ndio Uislamu. Sio anakuja tu kama kafiri akikutisha, astaghfirullah alazim. Shujaa. Kisha la mwisho katika sifa ya mwaminifu, as-sabru wal-musabara. Na kama sikusahau, ndiyo amri Mungu alituamrisha kwenye aya ya mwisho ya 200 katika suratu Ali Imran. Mungu anasema nini? Aya ya mwisho, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. As-sabir, as-sabr wal-musabara. Mungu anatuamrisha, enyi Waislamu, isbiru, panapokuwa mtihani umewafika, kuweni na subira. Sio tu kuwa na subira, waswabiru, na muwe na subira ya ziada. Ni kama vile umeingiliwa na adui au nyoka au simba kwako, Tabia ya kila mtoto mdogo anajuaga baba yake ni Tarzan. Au nasema uongo? Kila mtoto mdogo hata zikipiga radu, kama ni mtoto anaogopa radu, utasikia amekurukia juu ya kitanda kwa usingizi, baba radu, juu anajua baba ndio utapigana. Sasa akikutana baba ndio afafa, yeye anakuja kukimbilia afu ndio chini ya uvungu, inakuwaje? Kwa hiyo pale kuna hali ambayo hata kama uko mzazi, ingawa una hofu, lakini hapa kuna haja nitie subira ili nisiwatie oga hawa ambao nafanya nini, ninawahukumu, wananitegemea. Almuswaba. Lakini sio Uislamu wa leo, sio kama sisi tulivyo. Allah, tunakuomba utulindie dini yetu. Wallahi tunakuelekea sio pazuri, tunakuelekea sio pazuri. Hadithi ya Mtume inatosha, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na hao atakuwa nao pamoja. Uislamu una njia zake, lakini tayari uko unapotoshwa na masikitiko, unapotoshwa na wale ambao wangeunusuru. La namliku illa dua wa nush. Nyinyi kama maamuma hakuna mnachomiliki isipokuwa kuombea Uislamu na kuzitoa nasaha basi. Mungu atulindie dini yetu. Hizi sifa sita ukidumu nazo, Allah ikifikia wakati wako anaichukua nafsi yako ili hali umo miongoni mwa wale amewaridhia. Nasaha ya pili, ili tusome kitabu chetu, wajibatu swala. Tulisoma sharti za sala tukasema ni 9, tukasoma nguzo za sala tukasema ni 14. Leo tunasoma wajibat swala. Kuna vitu ambavyo ni lazima ndani ya sala, ni lazima, na ukikisahau ukakumbuka haujaenda kwenye kipengele cha pili, ni lazima hicho ukilete. Ama ukakumbuka umeshaenda kwenye kipengele kinachofuata, basi mwisho kule utaleta sijida tusahau kama tulivyooneshana siku ile. Na hizi wajibatu ambazo ni lazima tumesema ni 7. Ya kwanza, jamiu takbirat ghair takbiratul ihram. Katika Kiarabu kingine tunaita takbiratul intiqal. Allahu akbaru ya kuhama, yani ni zile Allahu akbar zote ziko ndani ya sala, ukitoa ile Allahu akbaru ya kwanza ya kufunga sala. Nadhani ziko zingine, eh? Kuna ile Allahu akbar ya kwenda kwenye rukuu, kuna ile Allahu akbar ya kwenda kwenye sijida, kuna ile Allahu akbar ya kutoka kwenye sijida ili kwenye mkao wa Rabbi ighfirli pale, kuna Allahu akbar ya kurudia tena. Nadhani mnaziona zile. Zile zote ni lazima, usisubutu ukaifasiri ndani ya sala. Na ndio ile tunasema katika maneno ya sala, sio juu unajua Allahu akbar maana yake Mungu ni mkubwa, wewe ulete ujuaji wako Mungu ni mkubwa, alafu unainama, umeharibu sala. Ije vile vile mkiarabu. Na ndio maana tumesema kuna wakati unasahau, hasa wanamume tunachokeshwa na mengi. Unaweza kujikutana pengine fasi ya kusema Allahu akbar, pengine umesema subhana rabbil ala, lakini umeinama, au umesema sami Allahu liman hamida, kumbe umeinama, alafu Allahu akbar. Kuna wakati inatokea, au nyewe haijatokea, najua tu, hata ukificha najua ipo tu. Nyewe kuna wakati mnasahau kwenye tahiyatu unakutana kwa nasoma alhamdulillahi rabbil alamin, hapa ni si vinatokea, natokea maimamu itakuwa nyewe maamumu, inatokea. Naam. Kwa hiyo ya kwanza ni hiyo. Ya pili, qawlu sami Allahu liman hamida lilimami walmunfarid. Ili neno ili sami Allahu, Mwenyezi Mungu amemsikia nani ya Rabbi? Liman hamida, yule ambaye amemuhimidi, yani amemtukuza. Na ndio maana unafikiri unamtukuza, unasema rabbana walakal hamd, ewe Mola wetu utakasifu wote ni wako. Mungu umeshaambiwa, Mungu kamsikia. Kwa hiyo ili neno sami Allahu liman hamida ni min wajibat swala, na hili linasemwa na imam na linasemwa na munfarid, mtu anayesali peke yake. Sijui kama naeleweka hapo, maana kwenye maswali msiji mkanijibie vingine. Wanaosema neno hilo ni watu wa aina ngapi? Mbili. Imam anayesalisha sala ya jamaa Na mtu anayesali sala peke yake, yaani kwa lugha nyingine akiwa peke yake ndio imamu huyo huyo na ndio maamumu. Ama kwenye sala ya jamaa maamuma hasemi hilo neno, na ndio masikitiko wengi hawaelewi Kiarabu. Laiti kama ungekuwa naielewa, imetajwa ile Mwenyezi Mungu amemsikia aliyomuhimidi, hakuna mwangerudia hilo, angesema tu lile Rabbana walakal hamd, hakika Mola wetu takasifu ni wako. Kwa hiyo maamuma hasemi sami Allahu liman hamid, maamuma yanajibu tu moja kwa moja Rabbana walakal hamd au Allahumma Rabbana lakal hamd, zote zimepokelewa. Kwa hiyo hiyo ni ya pili. Ya tatu ni hiyo kauli tumesema Rabbana walakal hamd. Ya kwanza tumesema ni Allahu akbar zote, kinyume cha Allahu akbar ya kwanza. Ya pili ni lile neno linasemwa na imam au mtu mwenye kusali peke yake, ambayo tumesema ni neno gani? Sami Allahu liman hamid. Hilo ndio ya pili. Ya tatu ni yale majibu Rabbana walakal hamdu, na haya wanasema pia wote, na maamuma na imamu, na yeye anayasema pia. Kisha la nne ni yale maneno tunayosema kwenye rukuu. Ni imani yangu kila mzee anayajua, na kama hujayajua hayo hauna sala. Subhana rabbiyal azim. Alwajibu ni mara moja. Ukisema mara moja umetulia, sala imekamilika. Ukitaka kuzidisha ni mara hizo, mara tatu. Usizidishi zaidi ya hapo. Sijui kama naeleweka eh? Maana kuna wengine kwenye sala za tahajjud, qiyamul layl, maimamu wetu huwa tuna rukuu ndefu, nadhani inaeleweka. Kuna mtu hajui, anakaa tu subhana rabbil azim, subhana rabbil azim mpaka unachoka sasa. Wakati malengo ya ile sala ni dua. Wewe ukishapiga subhana rabbil azim zako tatu, omba sa dua zako mlugha yoyote.